Ni jijini Mwanza ambapo shirikisho la soka TFF limeiomba serikali kuondoa kodi katika vifaa vya michezo vinavyotolewa na wafadhili mbalimbali ili kufikia malengo ya juhudi hizo. Hii itasaidia wadau wengi wa michezo na wanamichezo mbalimbali kuwa na vifaa vya michezo husika na kutoa fursa ya kukuza na kuendeleza vipaji vya wanamichezo. Mwanahabari wetu Wilson Elisha ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mwenyekiti wa kamati ya soka la vijana kutoka TFF Ayubu Nyenzi akiongea na dawati la michezo la Star TV jijini Mwanza amesema kuwa vifaa vingi vya michezo vimekuwa na gharama kubwa inayotokana na ushuru unaotozwa kwa vifaa hivyo. Nyenzi amesema vijana wengi wanashindwa kuonyesha vipaji vyao katika michezo mbalimbali kwa kukosa vifaa vya michezo husika, jambo linalochangia kurudisha nyuma maendeleo ya michezo nchini.
Tunakwama sana katika swala la kodi, inakuwa ni mzigo mzito sana katika shirikisho kwa sababu vipato vyetu havijawa vizuri sana kwa kusema kwamba upewe msaada kutoka FIFA, lakini wewe umepewa msaada ambao hukujiandaa, unaambiwa tumesha kutumia mabox kadhaa ya mipira, jezi hizo, sasa hujajiandaa, ufanye biashara ya kuuza. Watu fikirie sana kwamba kodi zingeondolewa ziwe waived kidogo ili tupate unafuu na sisi tuvipokee hivyo vitu kwa furaha na tuwaombe zaidi zaidi wenzetu wa FIFA.
TFF imeandaa mpango kabambe wa kufanya ziara ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kukiimarisha kikosi cha timu ya taifa ya vijana walio chini ya umri wa miaka 15, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kombe la Afrika kwa vijana walio chini ya miaka 17 mwaka 2017. Nyenzi amefafanua kuwa kwa kipindi kirefu Watanzania wamekuwa wakishuhudia timu nyingi zikishiriki mashindano ya kimataifa kuishia hatua za mwanzo, jambo linalosababisha kuitwa kichwa cha mwenda wazimu. Hivyo umefika muda mwafaka wa kuondokana na fedheha katika taifa katika medani ya michezo.
Ndio maana tuna program hii ya under 15, na kama Watanzania watakumbuka kwamba hapa hapa mjini Mwanza tuna program ya under 13 ambayo ni maandalizi ya mashindano ya CAF kwa ajili ya mwaka 2019. Kwa hiyo tunasema kwamba Watanzania watuamini kwamba tunafanya kazi na watupe moyo, wadau wenye uwezo waweze kutusaidia, tuungane nao, wajue kwamba hizi program za youth zina mahitaji mengi na shirikisho kwa kweli linajikuna pale linapoweza kuto kuziacha hizi program za vijana.
Watanzania hususan wadau wa soka wanapaswa kuona timu za taifa za michezo mbalimbali kuwa ni zao na hivyo kuwa na wajibu wa kuziunga mkono ili ziweze kushiriki kikamilifu katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.